Hali ilivyo saizi mahakamani Kisutu. So hawa ni moja ya vijana waliokuwa wanatuhumiwa na kundi la pili leo, almost vijana 200, si ndio?
Ndio,
Ndio, ndio.
Nyinyi mmekutana mle ndani na mmekuwa marafiki ndani ya mwezi mmoja.
Ndio kabisa, sawa kabisa.
Ndio, ndio kabisa, ndio kabisa. Na tulikuwa tumefungwa tangu tuko wanaitwa nani hapa, Oysterbay.
Oysterbay. Tumekutana Oysterbay,
Tumekutana wote Oysterbay for the first time, tumekutana Oysterbay, tukatengeneza mazingira, tukakutana wote washikaji, ni akili zinaendana, tukatengeneza mazingira, tukaishi kama familia. Tunachopata kidogo tuna share wote. Kuna kipindi tulikuwa tuna msosi, tunakaa siku 3 hatuli msosi, unakuja mkate mmoja tunakatiana wote 15, sile si moja tunakatiana.
tunakatiana slesi wote 15, slesi moja 15, inakuja
Kuna kipindi
15.
chapati moja tunagawana kumi na tano Tunahakikisha hata biskuti ikija moja tunahakikisha 15 tumepata.
cha chapati inakuja moja, watu zaidi kumi na tano hata biskuti ikija moja.
Kundi lenu umetoka wangapi?
Kundi letu tumetoka kasoro mmoja tu, kabaki mmoja tu, na hiyo roho inatuuma kweli kweli, ila tutafanya mpango kama kutakuwa kuna mahitaji kuanzia siku ya Jumamosi na Jumapili kwenda kuwaona.
Tumetoka wote, lakini kasoro mmoja tu ndo kabakia. Roho inatuuma sana.
Tuna uhakika sisi tutakuwa tunafika kila Jumamosi, kila Jumapili tutaorganize, kama ni mchango, kama ni nini, yule nikashakuwa ni ndugu yetu, hatuwezi kumtenga, tuko naye mpaka mwanzo mwisho, tujue hatima
Ndio.
Homeboy, unaishi wapi?
yake na kwaje.
Mimi naishi Madale Mivumoni.
Na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Makoka Kisukuru,
So mmekutana tu kwenye hii kesi.
Tumekutana kwenye hii kesi tu, lakini huwezi amini maisha tuliokuwa tunaishi ndani ni zaidi hata ya familia, ni zaidi ya ndugu.
tumekutana kwenye hii first time, ni zaidi ya ndugu, zaidi ya familia.